Karibuni tena wapenzi wetu mnaotufuatilia Mutafarm. Leo tena tuko kwa mara nyingine kwa ajili ya kuzungumza mambo machache yanayohusu ufugaji. Ninayeongea naitwa Paul Mahui Mwesongo, meneja wa shamba hapa. Tuko shambani na hapa tuko zizini na tunaendelea kuwakaribisha watu mbalimbali ambao mko tayari kwa ajili ya kufanya ufugaji. Lakini pia tuwakumbushe tu vitu vichache. Unapotaka kuanza kufuga, cha kwanza tunasema kwamba usikurupuke tu. Usije tu ukaenda tu na hujaandaa mahali pa kufikia au vifaranga ukaanza kukurupuka ukaenda kuagiza vifaranga alafu hata pa kuwaweka usijue. Kwa hiyo unapokuwa unaanza au unataka kuanza kufanya ufugaji wa kuku, cha kwanza lazima ujue ukishakuwa na hao kuku unawapeleka eneo gani, kwa maana ya eneo. Kwa hiyo kwanza uwe na eneo lako, hakikisha umejenga banda zuri ambalo linaweza likawa na lina uwezo wa kupitisha hewa iingie na kutoka. Unaweza pia unapofikia hatua ya kujenga ukashauriana na wataalamu, wako madaktari, wako watu mbalimbali ambao wanajua masuala ya kuku, ukashauriana nao kwa ajili ya ujenzi bora wa banda la kuku. Lakini pia kabla hajafika kwenye hilo banda, kuna kitu tunaita uandae mahali ambapo sehemu ya awali kwa ajili ya kulelea vifaranga. Lazima ujue kwamba utapokea vifaranga siku fulani, na wiki mbili kabla ya kupokea vifaranga, hilo eneo lazima uwe umelifanyia maandalizi. Kwa maana hiyo sehemu utakuwa unataka utengeneze buda nzuri, halafu uweke mle chini kama ni zile pumba za mpunga zile au labda magazeti, na hiyo unaweka ndani ya ile buda yako, unaweka vizuri. Lakini pia kabla hujaweka vifaranga upige dawa hiyo, sema kupokelea vifaranga wiki mbili kabla. Usije ukapiga dawa leo unaingiza vifaranga kesho, pia kutakuwa na madhara. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo unatakiwa uzingatie wakati unakwenda kuanza ufugaji wa kuku. Sisi kama Mutafarm tunaendelea kuwapa au kuwajulisha tu namna bora ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo ukishaandaa sehemu yako ya kupokelea vifaranga tayari, watakapo kwa siku kadhaa, unajua wewe kulingana na utaalamu utakaopewa. Baada ya hapo unawatoa, unapeleka kwenye banda ambalo litakuwa limeandaliwa. Linaweza ukawa umejenga, unaweza ukawa umekodi, ni sawa tu, lakini liwe tu banda bora. Lakini pia kuna huduma, lazima ujue kabisa kwamba kuku anahitaji kunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo uwe na vifaa, vyombo kwa ajili ya kuwekea maji ili kuku apate maji. Lakini pia unatakiwa kuwa na vyombo kwa ajili ya kuwekea chakula. Kuku anatakiwa pia ale chakula. Hizo zote tunazungumzia gharama. Tunazungumzia gharama. Lazima uwe na uwekezaji fulani mdogo, uwe na budget maalum kwa ajili ya kufanya hilo jambo. Na baada ya hapo kwenye kuweka vyombo inategemea pia kama utakuwa kama uko na familia umejipanga, inawezekana ukawa ni mstaafu, uko na mama, uko na baba, uko na vijana pale nyumbani, haina shida, unaweza tu mkafanya mkashirikiana mambo yakaenda. Lakini kama uko mwenyewe, labda ni mfanyakazi na mambo mengi, lazima pia utahitaji vijana. Hao vijana lazima pia uwalipe wafanyakazi kwa kazi ambayo watakayokuwa wanakufanyia, ili nao wafanye kazi kwa ubora na waweze kupata moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo haya yote haya ambayo tunayazungumza na kukupatia ni maarifa ambayo kabla hujafikiria kwenye uwekezaji au ufugaji wa kuku, ujue kuna takribani kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi mitano, kuanzia siku moja mpaka miezi mitano. Hiyo yote inakuwa ni miezi ya kuweka fedha. Utaweka fedha kwenye ununuaji wa vifaranga, fedha kwa ajili ya maandalizi ya buda, mahali ambapo vifaranga watakaa, fedha ya kununulia vyombo vya maji, vyombo vya chakula, fedha kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kwenye banda, fedha kwa ajili ya mishahara, kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi mitano. Kuanzia pale ndo sasa kidogo utaanza kupoa, kwa sababu kuanzia miezi sita kule unaweza kuanza kupata usaidizi wa kuku atakuwa ameanza kutaga. Kwa hiyo utakuwa unapata mayai, na yakishaanza kupata mayai, kuokota mayai, basi fedha inaanza kurudi kwako sasa, na itakupunguzia gharama.
Kama uko tayari kwa ajili ya ufugaji, kwanza usiogope. Unaweza kuwa ukawa uko shamba, unaweza ukawa uko mjini, popote pale unaweza ukafuga, kwa sababu tunapozungumza ufugaji wa kuku unaweza pia ukafuga kwenye eneo ambalo hata kama itakuwa ni mjini mjini, lakini ni mazingira. Ndio maana nimesema lazima pia ujipange kwa ajili ya gharama. Kuku kama hawa kuna kitu tunaita keji, wanaweza wakakaa kwenye keji kuku wengi, alafu wakakaa kwenye nafasi ndogo wakiwa na keji. Lakini tukizungumza keji pia tunazungumza gharama. Kwa hiyo tunapozungumza ufugaji kwa ujumla wake, tunasema kwamba wakati unafikiria na kabla hujaanza, make sure kwamba uchumi wako au bajeti yako umeiweka vizuri, kwa sababu unakwenda kufanya kitu ambacho kina faida, lakini faida yake itakuja baadaye. Kwa hiyo mwanzoni hapa lazima ujipange, kwa sababu unaweza ukaanza ukitegemea kwamba utapata faida kesho, alafu isiwezekane ikakukatisha tamaa. Na ndio maana kuku wako kwenye makundi, makundi mengi mengi. Labda kama utakuwa unahitaji kupata hela ya haraka, basi inabidi ufuge kuku wa nyama. Lakini tunapozungumza kuku wa mayai, lazima uwe na muda wa kusubiri. Muda wote huo, kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi mitano hiyo, lazima uwe una mtaji au uchumi kidogo umekaa vizuri, ili uweze kununua chakula cha kutosha au kuku kutokana na bajeti ambayo kuku wako uko nao. Kwa kuna ununuzi wa chakula, kuna dawa, kuna vitamini, kuna vyombo kwenye mabanda kama hivi vinaweza vikapasuka, kununua vyombo vingine. Lazima pia uhakikishe kwamba unapata maji safi, maji safi lakini na salama pia. Hata kama yatakuwa sio, lakini kuna namna ya kutibu hayo maji ili kuku pia apate maji safi na salama, kwa sababu ni kiumbe ambacho kinahitaji pia kupata maji ambayo kama binadamu anaweza akanywa, kuku naye anatamani kunywa maji kama hayo. Ikiwa na chumvi sana, nayo yanakuwa sio nzuri sana kwa afya za kuku. Kwa hiyo uwe na maji salama, maji safi, chakula, uwe na store ya chakula, kwa sababu siku hizi sokoni vyakula unaweza ukaona bei zinapanda na kushuka. Unaweza pia ukawa huna bajeti ukategemea kwamba nitaenda dukani, siku unaenda dukani unakuta chakula kimeisha, alafu kwenye banda hakuna chakula, utakuta tena changamoto nyingine. Kwa lazima uwe na store ya chakula cha kukutosha, kwamba hichi chakula angalau wiki moja hii kinaweza kikanitosha, na kabla ya wiki, siku mbili, siku tatu, unaangalia store yako ili uweze kuongeza chakula kingine. Haya yote tunawapatia sisi kama Mutafarm, kwamba unapojiandaa na zoezi la ufugaji wa kuku, basi hasa kuku wa mayai, hakikisha kwamba umejipanga vizuri na una bajeti ya kukutosha kwa ajili ya kufanyia hilo zoezi kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi mitano. Baada ya hapo ndio sasa kidogo angalau utapata ahueni, tunasema utapata nafuu, kwa sababu zizi litaanza kujiendesha lenyewe. Lakini unaweza ukajiuliza, sasa natamani kufanya lakini sina utaalamu, na kwa kuwaje? Natamani kufuga lakini sina utaalamu. Tukushauri tu, popote mahali ulipo, wapo madaktari, wapo watu maofisa hata wa serikali ambao wamesomea mambo ya kilimo na mambo ya mifugo. Unaweza ukawaona hao madokta au watu ambao tayari wameanza, mkashauriana vizuri na wewe wakakusaidia ili uweze kupata faida wala sio hasara. Na kwa kweli ni kushauri tu, wapo watu wataalamu wazuri ambao unaweza ukawa nao. Hakikisha bandani kwako angalau kwa mwezi angalau mara mbili dokta afike, angalau mara mbili dokta aweze kufika, aangalie maendeleo ya kuku wako, alafu pia akushauri kama kuna kitu cha kukushauri ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Mimi nikushukuru sana kwa ajili ya muda wako na tuendelee kuwakaribisha Mutafarm. Tuko wilaya ya Kilosa, mahali fulani kijiji fulani wanakiita Magole Estate, ndiko sisi tulipo na tunafuga kuku wa layers kama unavyoona. Tunaendelea kupambana, mapambano yanaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kukukaribisha na wewe ambaye uko mbali ili uweze kushirikiana na sisi kwenye zoezi la ufugaji. Hakikisha kabla hujaanza, zingatia mambo yafuatavyo. Kupata vifaranga sio issue sana, lakini mahali utakakokwenda kuwalelea vifaranga na baadaye wakishafikia kutoka kwenye joto, basi banda zuri linaloingiza hewa safi na salama, upatikanaji wa maji safi na salama kwa kuku, chakula cha kuridhisha, na ule uangalizi wa karibu.
Kwa hiyo kama utaajiri watu, ujue pia itabidi uwalipe. Kama utafanya kazi kama familia, basi pia inaweza ikakusaidia. Tuwashukuru sana, asanteni sana. Karibuni Mutafarm.